Na shida na mama Kunguru.
Mama Kunguru.
Mimi
Wa nini?
na shida na mama Kunguru.
Ndo mimi.
Wewe nani?
Ni mkubwa vipi hapa kuna kuku wetu kapotea hapa.
Wewe ni yule mwizi wa nguo zangu kila siku hapa juu ya kamba.
Masa kuna mtume masa, mimi sio mwizi, mimi si jirani yenu hapo kwa bi nani hapo nyuma.
Avijawa! Avijawa, tumemkamata yule mwizi wetu wa nguo Avijawa. Njoo uone yule mwizi anayetuibiaga nguo zetu kila siku hapa juu ya kamba.
Mimi sio mwizi masa, na Mungu na mtume.
Huyu hapa.
Yaani mama naye mimi umeniita huo muda wote mwenzako mimi najua sijui huyu si anakaa hapo mitaa ya kati.
Mtati wapi?
Hapo katikati hapo atokei mbali bwana.
Oya, huyu ndio bi mkubwa nini mwanangu?
Eh, ndo huyo.
Maza shikamoo maza. Shikamoo mama yangu. Sema baridi tutaonana. Haina noma au sio?
Mama naye umeniita mimi najua sijui kuna nini.
Karibu sana mwanangu. Mimi ndio mama Avijawa. Nakusikiliza.
Asante mama. Ukisikia Ikramu ndo mimi. Mimi na vijana tumeishi katika mahusiano kwa muda mrefu sana, lakini mahusiano yetu yamekuwa kama vita sasa. Kila siku tunagombana. Saa nikaangalia kama nikija kumuoa inawezekana tukawa sawa. Sasa kilichonileta hapa niweze kupata mwongozo vipi tutaleta barua niweze kumuoa binti yako.
Hivi wewe mtoto una akili? Umefundwa na wazazi wako? Leo hii unakuja nyumbani kwangu kuniambia habari za namna unataka kumwoa binti yangu. Hujui kwamba hayo ni matusi?
Sina maana hiyo mamangu.
Ondoka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Sitaki nikuone tena nyumbani kwangu. Kuanzia leo ni mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Na sitaki nikuone tena na binti yangu. Toka! Hujafunzwa na wazazi wako wewe kijana wewe. Toka, nenda kwenu. Kuanzia leo nisikuone na binti yangu. Kwenda! Vuta bangi wewe. Shenzi kabisa. Nyie watoto sasa hivi hamjaona nini nyie? Wewe Avijawa! Avijawa!
Abe.
Hebu njoo hapa. Fanya haraka.
Yaani mtu akilala tu basi wewe avijawa. Yaani mtu akilala tu yani wewe.
We mtoto wewe, we mtoto wewe. Naomba njoo hapa we mtoto wewe.
Yaani mama wewe umpendagi mtu alale.
Nasema njoo hapa, kila siku mnanipandisha pressure we mtoto wewe.
Na mboga zako hizo kila siku kisamvu. Mimi nishachoka.
Wewe tena nyamaza wewe. Wewe unamfahamu Akram? Unamjua Akram nakuuliza? Naomba nijibu, unamjua Akram wewe?
Eh, namjua.
Unamjua huyo Akram?
Namjua ndio kafanyaje?
Haya, mliongea upuzi gani na Akram wako mpaka aje ajitambulishe yeye hapa? Amesema anakuja kujitambulisha, anataka kutoa posa. Hivi wewe mtoto wewe, mnakaa mnapanga mambo yenu huko mitaani, leo unamwambia nenda kwa mama.
Mama mimi sijapanga naye mtu yoyote jamani. Mtu tu kaamua tu mwenyewe kajisikia kupita njia kakwambia, lakini mimi sijapanga na mtu yoyote.
Wewe mtoto, nimewachoka nyewe watoto. Dada yako leo ni siku ya tatu simuoni hapa nyumbani. Alipoelekea sielewi yuko wapi. Eh? Bado wewe unaenda kuniletea wauni nyumbani kwangu. Unaleta wauni nyumbani kwangu, anakuja kijana ananiambia utumbo tena kakapo ulipokaa wewe.
Mama lakini mimi sijui, mimi sijui.
Nyamaza we mtoto. Nyamaza we mtoto. Nyamaza we mtoto wewe. Nyamaza, nisije nikawachia laana we mtoto wewe. Ninajuta hata siku ya kuwazaa nyie watoto nyie.
Lakini Avijawa, hivi ni kosa gani ambalo lisameheki mamangu?
Hivi nikuulize swali? Eh? Ni kitu gani kilichokutoa wewe miguu yako na unajamini kitu gani mpaka umekuja nyumbani kwetu alafu unakuja mbele ya mama yangu? Eti mimi nataka kumuoa Avijawa.
Nakupenda Avijawa.
Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Hivi elewa vitu hivi vitatu: sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Yaani nakuchukia. Nakuchukia.
Na usifanye niwachukie watu ambao hawana makosa.
Avijawa.
Abema.
Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Na mazungumzo kidogo nawe mwanangu, njoo.
Yaani mama wewe kila siku mazungumzo, kila siku.
Sio hivyo mwanangu, mimi naongea tu na wewe mazuri, sio mabaya, sawa mwanangu? Eh? Naomba unisikilize mwanangu. Mwanangu, na mazungumzo na wewe. Nakuomba mwanangu, naomba unisikilize mimi mama yako. Mambo unayoyafanya Vijawa, hebu naomba uyaache. Kila napopita huko mtaani nasikia ni mama Vijawa, watoto wake, mama Vijawa wanaye. Mtaani hapa nashindwa kutembea kupita kwa sababu yenu maneno mnaongelewa nyie. Yaani nyie mmeshakuwa gumzo hapa mtaani mwanangu. Eh? Yaani kila nikipita mama Vijawa, mama Vijawa, Vijawa, Vijawa. Yaani saa nyingine naona mpaka aibu mwanangu. Nashindwa kutoka hapa nikazunguka hata kote mtaani kote, ni nyie tu watoto wangu mnaweka mdomoni.
Yaani mama lazima kuzunguka.
Eh? Mwanangu, naomba mjirekebishe mwanangu. Nakuomba mwanangu, mama yenu mtaniwa na pressure mwanangu.
Mama ufe kisa nini?
Eh?
Yaani ufe kisa nini?
Pamoja na hiyo Vijawa, nisikilize. Juzi tu umetoka kuniletea kijana mmoja mwenda wazimu amevaa cheni kama mbwa wa polisi nani shingoni mwa Vijawa. Eh? Naomba nisikilize mimi mama yako. Nisikize mama yako jamani, nionee huruma. Eh? Leo tena wewe nimekwambia kabisa mwanangu usiondoke, pika ukaondoka. Hivi mnanitakia nini ya Vijawa mwanangu?
Mama lakini si tushaomba na msamaha ameisha, lakini mama unalirudia tena jamani.
Eh?
Kwa hiyo hujanisamehe lile.
Samani mwanangu, nimekusamehe. Ila mimi naongea nikiwa kama mama. Leo na kesho mwanangu anaweza akatokea hata mchumba, nataka nikaoe. Wanaoambiaga, yani wanaotafutaga watu wa chumba ni majirani mwanangu. Eh? Tabia yako ikibadilika ndio hapo unaweza ukaja ukashangaa mwanangu. Unanisikia mwanangu? Eh?
Kwanza hapa nataka niende nikalale ndani, mimi nishakuelewa kama ndio hilo.
Sawa mwanangu, wewe ndio unayekutegemea, usije ukae kama dada yako avinitishi.
Kumbe ndo kazi yenu nikitoka eh? Kunisema tu, kunisema tu.
Mtoto huyu. Mtoto huyu.
Kuna kuzaa na kunya saba, sijui umezaa, sijui umekunya.
Huyu mtoto huyu. Unaona? Siku zote dadako sijui alikuwa wapi. Hey.
Ya mapenzi yananipa wasiwasi, mpaka nawaza nijipige kitanzi, natoka Buza na mia zangu Chamazi, nisikuone bora nyote kwenye njozi. Wale wakubabaisha walijaribu ikashindikana, simu zao zikiita usipokee sababu zina maana. Wale wakubabaisha walijaribu ikashindikana, simu zao zikiita usipokee sababu zina maana.
Honey, baby, si unajua nakupenda, nishazama kwako, nimefika mazima. Honey, baby, si unajua nakupenda, nishazama kwako, nimekufa mazima yani. Uko poa wewe, ni wewe tu. Uko kabisa ni wewe tu.
Niambie. Wewe nimekwambia kuhusu kunitafuta wewe? Eh? Nimekwambia usinitafute. Alafu kingine, mimi tayari nishatoa mimba. Yaani nimeichomoa chap, yaani dakika tu tayari nishaichomoa. Sasa nakwambia hivi, sasa kwa taarifa yako, naomba kila mtu afanye maisha yake. Fanya yako nifanye yangu. Mimi nishaanzisha maisha mapya, upo eh? Haya, usinichanganye mimi.
Sasa hapa ndo kina Makunguru, sawa? Ninachokusii tafadhali, ombi moja. Naomba usije ukamwambia kama mimi ndo nimekuleta hapa kwangu.
Haina noma mzee wangu.
Maana huu mtaa wote unamuogopa huyu mtu. Sio mtu mzuri, na ndio maana wewe amekukuta. Usituje ukanitafutia mimi matatizo mengine na mimi nikaja yakanikuta mazito kama hayo. Nikaja nikapigwa bure na nikaumizwa. Mimi mwenyewe maisha yangu magumu, na sidhani kama wewe Makunguru au wazazi wake wanaweza wakanisaidia mimi wakanilipa kunipeleka hospitali. Hilo anajipa mwenyewe attention. Ila hapa ndo nyumbani kwao. Wewe ingia hapo, gonga.
Haina noma mzee wangu.
Poa.
Sikupingi.
Hapo poa.
Pingi.